Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, karibu na asante kwa kuweza kunipa macho na masikio yako kuweza kunisikiliza. Nimekusogezea taarifa juu ya ujio wa kocha mpya wa klabu ya Young Africans ambaye ametangazwa kutua ndani ya kikosi hicho. Kocha huyo anatokea wapi? CV yake iko vipi? Amewahi kufundisha vilabu vipi? Mafanikio yake kwenye soka na nini ambacho anakuja kukiongeza kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans? Yote hayo utakwenda kuyafahamu hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Nimekusogezea taarifa hiyo uweze kujua kocha huyo ambaye anatangazwa na kikosi cha klabu ya Young Africans kuchukua nafasi ya Mwargentina ambaye kwa sasa hana kibarua, hana kazi hapa town, si mwingine bali ni kocha Miguel Gamondi. La kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili tuendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kunisikiliza mwanzo mwisho, kuweza kusogezea kile ambacho kimejiri na kinaendelea kwa sasa. E bana, mara baada ya klabu ya Young Africans kuweza kutangaza kumvua ukocha rasmi kocha Miguel Gamondi kuacha kuitumikia kikosi cha mabingwa hao mara 30 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambaye aliwapatia makombe matatu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kuwafikisha pia kwenye fainali, robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatimaye mwamba huyo E bana, mara baada ya kocha huyo kuweza kutangazwa kuachana kikosi cha klabu ya Young Africans, sasa mwamba huyo inaelezwa kwamba moja kati ya timu ambazo pengine huenda anaweza akadondoka ni timu za hapa hapa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kuna watu ambao wanahitaji huduma yake, lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wenyewe, kwa sababu wanaelekea katika michuano ya kimataifa, unaambiwa wiki hii wanakwenda kutambulisha kocha mpya ndani ya kikosi chao. Sasa unafahamu kumekuwepo na taarifa juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya kocha wa KMC. Inaelezwa kwamba kocha huyo kumbe wa KMC ambaye anatua, ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha KMC anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na Moalin inaelezwa kwamba ndiye anakuja kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga. Unaambiwa aliyekuwa kocha mkuu wa KMC Abdi Hamidi Moalin ndiye atakuwa kocha msaidizi akiweza kuchukua nafasi ya Musa Ndawi ambaye alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans, ambaye pia naye benchi la ufundi limeweza kupita naye. Na unaambiwa Moalin ambaye alikuwa kocha wa KMC amesaini mkataba wa miaka 2 wa kuwatumikia wananchi katika nafasi ya kocha msaidizi. Kumbuka kocha huyu CV yake, ukiachana kufundisha KMC, aliwahi kuifundisha klabu ya Azam FC kutoka pale Chamanzi kwa muda pale ambapo alipokuwepo. Lakini kocha ambaye anakuja sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans akitokea Algeria si mwingine bali ni Kheireddine Madoui ambaye anachukua mikoba rasmi ya kocha Miguel Gamondi. Kocha huyu kutoka Algeria pale amecheza kwa mafanikio katika uchezaji wake, lakini pia ukiachana na kucheza kwake pia aliwahi kubeba kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2014 akichukua taji hilo akiwa na klabu ya Setif. Sasa utofauti wa Gamondi na kocha mpya ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, utofauti wake ni upi na wa huyu mpya? Unaelezwa kocha mpya wa kikosi cha Yanga kutoka Algeria, Kheireddine Madoui ambaye anachukua mikoba ya kocha Miguel Gamondi Kiufundi ni muumini wa soka la kisasa kama kocha Gamondi, lakini wana utofauti kidogo kwenye ubunifu. Madui anaamini sana kucheza kwa kasi, kucheza kuanzia golikipa. Pia anapenda kutumia viungo wawili wakati wenye uwezo wa kukaba na kuchezesha timu. Pia anapenda kutumia viungo watatu kwenye eneo la ubunifu, lakini yeye anapendelea viungo hao wawe wanaweza kutanua mapana ya uwanja kwa kasi. Madui pia anapenda kutumia mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza muunganiko na viungo wake, lakini pia kusimama katikati ya walinzi wa upinzani kwa ajili ya kutengeneza pressure dhidi ya wapinzani wake, sio kutoka sana eneo la mwisho la mpinzani kama ambavyo anapenda kocha Miguel Gamondi ambaye alikuwa kocha wa klabu ya Young Africans. Lakini Bakari Mwamnyeto ana jambo lake hapa. Nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto amesema hasira za kufungwa michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam na Tabora watazimaliza kwa Al Hilal Omdurman ya Sudan Novemba 26 mwaka huu itakaposhuka uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwamnyeto alisema kwa sasa wamesahau kila kitu ikiwamo vipigo hivyo, lakini bado wana hasira moyoni mwao na wanataka kuitoa kwa wapinzani wao kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa hatua ya makundi. Alisema mara nyingi michezo ya kimataifa inakuwa kiufundi zaidi na si kukamiana kama kwenye mechi za ligi, akithibitisha kwamba kwenye ligi wamekuwa wakiweza kukamiwa sana tofauti na mechi za kimataifa, ambapo inaonyesha kwamba ni moja kati ya watu ambao wanalifahamu hilo. Lakini ukiachana hivyo, kocha mwingine ambaye anatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans naye pia amekuwa akiweza kuhusishwa kwenye hilo ni kocha huyu ambaye alikuwa Afrika ya Kusini, alikuwa akiweza kufundisha moja kati ya vilabu kule ambapo ni TS Galaxy ya Afrika Kusini. Sead Ramovic mzaliwa wa Ujerumani ndiye anatarajiwa pia, kama mazungumzo ataenda vizuri, kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi. Ramovic ni kocha mkubwa, amewahi kuifundisha klabu ya TS Galaxy Afrika Kusini. Aliachia ngazi wiki iliyopita walipotoka sare ya 1-1 dhidi ya Stade Bochi. Ramovic atasaini kandarasi ya miaka miwili kama watafikia makubaliano na kile kinachoendelea, unaona bana, ndani ya kikosi cha timu hiyo ambavyo inaelezwa. Lakini taarifa nyingine ambayo nimekutana nayo hapa ni kuhusiana na huenda kocha Gamondi akapewa nafasi ya kuinua timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kutokana na wao pia kutokuwa na, hapa nazungumzia kutokuwa na kocha kwa sasa, unaona bana, kwa hiyo pengine anaweza kutua kwenye hilo. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi juu ya kile kinachoendelea. Gamondi angepewa muda zaidi, unaona bana, kwa kile kinachoendelea. Mchambuzi anasema kwamba maoni yake akipinga uamuzi wa klabu Young Africans kumtimua kocha Gamondi pamoja na msaidizi wake Musa Ndawi. Kupitia ujumbe wake ameeleza masikitiko yake kuhusu uamuzi huo akidai kuwa Gamondi hakustahili kufukuzwa kwa sababu ya matokeo mabaya ya mechi mbili tu. Masese amehoji iwapo mkataba wa kocha huyo ulieleza wazi kuwa kufukuzwa kutokana na kupoteza michezo miwili. Ameeleza kuwa Gamondi ana rekodi nzuri ikiwa ni pamoja na kurejesha timu katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya miaka 25. Pia amekumbusha mafanikio ya kocha huyo katika kuipatia Yanga makombe muhimu, kulingana na kile ambacho Gamondi alihitaji kupewa muda zaidi ili kurekebisha madhaifu ya timu badala ya kufukuzwa haraka. Ameonya kuwa uamuzi huo unaweza kuiweka timu katika hali ngumu, kuwapatia tabu. Yani Yanga ilitangaza kufukuzwa kwa Gamondi na msaidizi wake kupitia taarifa rasmi ikieleza kuwa tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeanza. Klabu hiyo inawashukuru makocha hao kwa kile ambacho wanaona namna gani ambavyo kinaendelea. Lakini ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema endapo itabainika mabomba ya sindano yalionekana katika vyumba vya kubadilishia nguo kwenye uwanja wa Azam Complex yalitumika kwa ajili ya kuchoma sindano za kuongeza nguvu, timu husika itachukuliwa hatua. Ni haramu kwa wachezaji, kwa viongozi ni haramu. Kanuni zetu zinakataza wachezaji, zinakataza viongozi pale ambapo watapatikana hatia Watafungiwa. Kwa sasa hivi ni mapema mno, kwa sababu unaweza kukuta bomba la sindano na sindano ina kazi nyingi. Tumeona na kuona kwetu imetupa mwanga kujua ni namna gani nzuri tutaendelea bila kuleta madhara kwa vilabu ambao ndio tunafanya nao kazi, bila kuleta pia madhara kwa mashabiki zetu. Unaona bana, akiweza kutoa taarifa hiyo mwenyekiti wa bodi ya ligi juu ya sindano ambazo zilionekana katika uwanja wa Azam Complex, bado haijapatikana majibu ni nini ambacho kiliweza kutokea kwenye kupatikana kwa hizo sindano na matumizi yake yalikuwa vipi, lakini bado anasema uchunguzi.